Na hujambo na nikukaribisha katika Keki ya Taifa. Tunakutana hapa kila Jumatatu kuzungumza mambo mengi ambayo tunaamini ni sehemu ya keki ambayo kila mmoja wa anaishi kwenye nchi basi lazima ayapate. Sasa nimeketi na Maxence Melo, bila shaka ni maarufu na unamfahamu vizuri. Maxence, karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Tunakutana mara nyingi sana hapa, lakini kwa muktadha mkubwa tu wa masuala ambayo nimebobea. Tutazungumza hapa kuhusiana na utunzaji wa taarifa binafsi, yani taarifa za faragha kwenye mitandao ya kijamii. Tumejadili sana swala hilo, lakini tunatambua kwamba sasa Tanzania kuna sheria ambayo inazungumzia ama inashikilia sehemu hiyo. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, tunaketi hapa na Maxence kujadili kuhusiana na kwanza mle utunzaji wa taarifa binafsi, usalama unapokuwa mitandaoni, na pia kugusia kidogo na sheria ambayo inasimamia kwenye eneo hilo. Sasa Maxence, ukienda LinkedIn, huu tuseme nao ni mtandao ambao wao wanauita kwamba ni mtandao kwa ajili ya masuala ya taaluma, sio taaluma lakini umaalumu zaidi. Kule kuna vyuo vingi sana vya kwako na kia pale utakuta engineer na vingine vingi kama sita sare, lakini kikubwa ambacho kiko kule pia ni mtaalamu wa masuala ya mtandaoni, na ndio maana tumeketi na wewe hapa tunazungumza. Ulipotoka hapo mwanzo.
Ni kwema kabisa. Na nashukuru Mungu kwamba nimepata nafasi ya kurejea hapa, na si mara ya kwanza, si mara ya pili, na hapa pamekuwa kama nyumbani kwa sasa. Lakini nafarijika pia kwamba tunaongea masuala haya kwa sasa hivi kwa angalau kwa muktadha ambao kidogo wananchi wameweza kupata ufahamu, lakini angalau kumekuwa na maelewano kidogo kati yetu na upande wa serikali, na tunaweza kuiongea haya sasa kwa uwazi zaidi na kwa urahisi, kwa sababu kama ulivyosema sheria imetungwa, kanuni zimetungwa, na nadhani mwezi ujao sheria inaweza ikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo masuala haya ni masuala yanayohusu utu wa watu wetu, na ni vizuri tuyaongelee bila kutumia hisia sana, bali tuongelee kwa utaalamu, lakini tuwasaidie Watanzania waweze kujua nini kipo mbele yao, nini watarajia, lakini miaka 5 inayokuja itabadilisha maisha yetu sana, lakini nini kitafanyika, kitafanyikaje na unabaki aje salama.
Kwanza kabla tujazungumza sana penye kile ambacho tumeketa mezani leo, Mwaka 2020 ulipokuwa unazungumza na jarida moja la Paradigm Initiative, ulisema ulipokuwa unazungumza kuhusu masuala ya utunzaji taarifa za faragha, ulisema kwamba watu wengi hawajui haki zao.
Ndio. Na Kabisa.
Ulimaanisha nini?
Unajua kwenye dunia hii kuna mtu tena hata leo asubuhi alikuwa ananiambia, lakini wananchi hawaelewi masuala haya. Nikasema ni jukumu letu wale tunaofahamu, wale ukipata nafasi ya aidha kusomea kitu ukakijua kwa upana au ukapata uelewa mpana ukawa kuhusiana na swala fulani, ni jukumu lako sasa kuwasaidia wale wasioelewa endapo unajua kwamba kuna hatari iliyo mbele yao, ili na ndio maana ya uongozi, unakuwa kiongozi wa kuwasaidia kuweza kushape au kutengeneza sura ya mbele au kuwarahisishia ili madhira yasije yakawakuta. Kwa hiyo mimi nasema hivyo kwa sababu najua masuala yanahusiana na faragha, ukitaja hivyo mtu anaona ni jambo la kawaida, lakini sasa hivi ukiwaelezea kwamba unaona kitu fulani, unakumbana nacho, basically wewe umeanza kuliwa bila kujua, lakini miaka 5 ijayo kinamaanisha nini sasa na tunasaidianaje? Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo imeanza kujenga uelewa, na ni kwa mazungumzo kama haya tumemsaidia mwananchi kuelewa masuala haya ya faragha yanahusiana na nini, lakini ni haki yao ya katiba. Katiba yetu ibara ya 16 inasisitiza mamlaka ya nchi iweke utaratibu wa kisheria wa kulinda faragha za watu. Hakuna ambaye mawasiliano yake yoyote yanatakiwa kuingiliwa. Na katiba yetu ndio sheria mama. Kwa hiyo hakuna mwenye mamlaka yeyote anayeruhusiwa kuingilia mawasiliano ya watu, na endapo atataka kufanya hivyo lazima utengeneze utaratibu wa kisheria. Tangu mwaka 84 kifungu hiki kimerekebishwa katika katiba, mpaka leo tulikuwa hatujawa na utaratibu wa kisheria. Sasa wale tunaopigania masuala ya faragha tunajua kampuni nyingi, watu wengi wamenufaika kutokana na taarifa binafsi za watu, Na zimewafanya kuwa mabilionea na matrilionea kwa sababu watu wengi maskini hawajui. Na mwisho wa siku unaweza ukasema nimenunua kompyuta, nimenunua simu. Unafurahia kutumia kifaa hicho, lakini wewe ni bidhaa na sio hicho unachokitumia. Bidhaa ni wewe na wala sicho kifaa unachokitumia. Lakini pia unaweza kuingia kwenye mtandao ukawa unafurahia kuona maudhui ya aina fulani. Kwako wewe unafurahia kuona unachokiona, lakini kimsingi kuna mtu ananufaika kwa kutumia taarifa zako binafsi, kwa sababu mwisho wa siku wewe kwake hakuoni kama mtu, anakuona kama kitu. Na sisi tunapigania utu wa mtu katika ulimwengu huu wa kidijitali.
Yani sasa tuanzie hapo pia.
Karibu.
Hapo hapo kwenye maelezo yako.
Karibu.
Tukizungumzia taarifa binafsi, tuziweke tu kwa uchache kidogo.
Okay.
Taarifa binafsi, kwa mfano mimi nitolee mfano kabla sijajibu. Kwa mfano mimi nikiingia hapa nikaposti picha yangu, niko hapa na wewe, nimeketi na wewe Maxence baadaye.
Na
Nimeketi na Maxence hapa tumezungumza. Hapo hakuna taarifa binafsi, ndio? Actually ni kwamba ni taarifa ya wazi kama kila kitu.
taarifa ya wazi inategemea umeamua kuitumia kwa utaratibu upi, kwa sababu sura yako inavyoonekana ni taarifa binafsi, ambapo ukiamua kuiweka kwenye mtandao umeamua mwenyewe. Ukiamua kuiweka mtandao wowote unaoamua kuiweka, iwe ni WhatsApp, iwe ni Instagram, iwe ni Twitter, iwe kokote unapoamua kuiweka, lazima wao wamekutengenezea utaratibu ambao tunaita idhini. Utoe idhini kwamba natoa picha hii nikiwa najua madhira yanayoweza kutokana na mimi kuweka picha hii, kwa sababu ni rahisi picha yako, sura kugeuzwa mtu anavyotaka. Na hapo sasa utakuja kusema naenda kufanya kosa la kimtandao, lakini mwisho wa siku ulianzia kwenye kuweka picha bila kuwa na uelewa. Na haya ndio ambayo tunawajengea umma uelewa mpana. Kabla hujaanza kufanya kitu, si mtandaoni, hujaamua kufanya kitu chochote, unafika getini unaandika namba ya simu. Ni vizuri wakati mwingine ukahoji, namba ninayoacha hapa ni kwa ajili ya nini? Watakwambia tunaichukua ili ukiingia ndani matatizo yakitokea basi tujue nani walikuwemo ndani. Lakini unatakiwa kupewa taarifa kwamba baada ya muda gani taarifa hizi zinaweza kuondolewa kwenye kitabu chao. Maeneo mengi tumeandika magetini namba zetu, maeneo mengi tumeacha fingerprint zetu, lakini hatuhoji zinatumikaje baada ya muda tuliokuwa tukitarajia ziishe, ziache kutumika. Kwa mfano, na mimi kuna jengo leo kuingia mwaka 2010. Ukiwa mdogo uelewa, ukakwambia andika namba yako hapa, andika jina lako hapa, ukaandika. Nikikuuliza namba uliyoweka wakati ule ni ya kwako, most likely sio, kwa sababu watu wengi tunabadilisha namba zetu za simu. Lakini mwisho wa siku mtu mwenye kutumia namba ile uliokuwa unatumia zamani akifanya kosa, wewe unawajibika. Kuna mtu anaweza kaanzia kwako, wewe utakamatwa mpaka itapokuja kubainika kabisa kwamba namba hiyo sio wewe unaitumia tena. Yuko unanielewa? Lakini wakati wa kuanza kufuatilia aliyefanya kosa lile, inawezekana wewe madhira yakakukuta. Lakini wakati mwingine sasa umeongelea swala kujipiga selfie. Najua sura yetu ndio maana inafungua simu. Sura yetu ina taarifa nyingi kuhusiana na sisi ni kina nani. Yaani kuna tunaita facial recognition. Yaani sura ilivyo ina uwezo wa kufanya mambo mengi kuhusiana na wewe, kwa sababu ukiwa ni mwanaume katika ulimwengu wa dijitali sasa hivi ni biashara kwa mtu. Yaani kusema mimi ni mwanaume tayari umemnufaisha mtu. Kwa kitendo cha kusema mimi nina miaka kadhaa, na wewe tayari unakuwa umejiweka kwenye group fulani la bidhaa ambayo wanaitafuta. Na ukiingia mtandaoni ukasema mimi ni mweusi, tayari pia usijue unaelewa rangi yako, jinsia yako, kabila lako. Yaani kuna vitu vingi kuhusu sisi havitakiwi kutolewa kirahisi mno hivyo. Vikitolewa lazima uwepo utaratibu wa kisheria kwamba nafanya hivi, lakini najua mpaka lini nitakuwa na taarifa zangu, na mwisho unaziondoa kwa utaratibu huu. Sasa ni bahati mbaya haya mambo ukiongelea ni rahisi, lakini nikupe mfano. Ukiingia kwenye mtandao wa kijamii kwa sasa hivi ni rahisi ukiwa unatamani kununua kagari kako ka Toyota fulani au ka Suzuki fulani au ka Nissan fulani, ile unaanza kusema aisee, natamani ile gari, kila siku naona gari watu wananunua, natamani nikinunua. Ukinyanyuka ukaingia kwenye mtandao Insta, sijui wapi huko unakopita, matangazo unayokutana nayo yanafanana na kagari ukikatamani. Yaani ulikuwa unaongea, sio kwamba ulikuwa una search, ulikuwa unaongea, tayari mtandaoni unakuta taarifa zako binafsi zimefika. Kwa nini? Simu yako inakusikiliza, kompyuta yako inakusikiliza, na zinasikiliza masaa yote. Na wengine wanasema nitatoa mtandao. Sio mtandao tu, simu yako inafanya kazi wakati wote bila idhini yako. Na masuala haya ya kulinda utu wa watu ni jukumu la serikali. Mamlaka ya nchi inatakiwa kulinda watu wake.
Siku za nyuma tulipiga kelele sana, lakini mwishoni serikali imeridhia na imeweka utaratibu wa kisheria wa kulinda utu wetu. Ni jukumu la serikali yoyote kulinda watu wake, na maana ya ulinzi. Sasa sheria hii inaitwa ulinzi wa taarifa za watu binafsi na ina kanuni zake mbili. Karibu.
Kwamba sasa kuna sheria, lakini toka tumejadili mara mwisho tulikuwa tunazungumza mara mwisho, kuna mengi yametokea hapa kabla, mengi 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 mengi, ukiacha na sheria yenyewe, wachambuzi wamechambuke wenyewe Lakini tunasikia tuna swala ya TikTok kwamba ina wanadai baadhi ya mataifa kwamba haiwezi kutunza siri za watu.
Na kabisa.
Tunazungumza hayo baadaye kidogo Tusalie kwanza kwenye sheria.
Kabisa.
Kama unakumbuka kwamba kuna mwaka kama miwili mitatu imepita nyuma, kuna kampuni moja ya simu ya China ili walisema baadhi ya vyombo vya habari kwamba imeingiza simu ambazo tayari zina virusi ndani yake na inachukua inakusanya pesa kwa ajili ya kuibia Waafrika na iliingia Afrika tu peke yake. Hii ina maana gani? Na kwamba Afrika ni tuseme wao kama ulivyosema walio uko chini sana kwa usimu ya ulindaji taarifa binafsi hapa.
Unajua bara letu la Afrika si Tanzania peke yake. Inasikitisha kwa sababu tunapoongea masuala ya taarifa binafsi wengi wanachukulia poa sana, na inauma kwa sababu mwisho wa siku mtu hajui huo ni utu wake. Na sasa tusiongelee nchi kama Uchina, mimi siwezi kuilaumu. Mataifa yote yaliyoenda juu yanawekeza sana kwenye teknolojia ya kukusanya taarifa za watu kirahisi, na anayemtuhumu China anakosea, kwa sababu mataifa mengine yote ambayo utakuta nakuletea vifaa hivi tunavyovitumia yapo kwenye vita ya kukusanya taarifa za watu. Mwenye taarifa nyingi ndiye mwenye utajiri. Sijui kama naeleweka. Anayekusanya kadiri anavyoweza ndiye ndio, kwa sababu nikuuliza kwa mfano, unatumia WhatsApp? Unatumia WhatsApp?
Natumia WhatsApp sijui.
Unailipia? Haulipii. WhatsApp ikizimika kwa muda wa saa 24 unajisikiaje?
Binafsi sidhani bado nisikia tu, lakini sisi nimekuuliza hilo swali
Power. Swali nayokuuliza inaonyesha nguvu ambayo kampuni
labda mtazamaji ataweza kujibu hapo baadaye kwamba una nafasi ya kuwa sehemu kwenye mjadala huu. Piga simu hapa ama kwa kutuandikia ujumbe kupitia nambari 06 76 06 06 36 0676 06 77 36 na nafasi ya kutuandikia ujumbe wako hapa ama kutupigia simu hapa. Nisipeleli pamoja. Umeniuliza swali hili, bila shaka mtazamaji anaweza akalijibu.
kabisa kabisa.
Sawa, sasa Maxence, umezungumza
Ona bei swala la WhatsApp kwamba Tunatumia WhatsApp au Instagram au Twitter ikikosekana, ambavyo huwa kuna vilio.
WhatsApp.
Hizi nguvu ambazo mitandao tulipata ni kutokana na kwamba zimekuwa na database ya kutosha, zina uwezo. Kwa mfano mtandao wa WhatsApp ukasema nchi fulani wanaamua kuzuia msipatikane, kilio kinakuwa kikubwa. Haya mamlaka ambayo baadhi ya kampuni za kutoka mataifa kadhaa wanayo, ikitokea taifa jingine likawa na mtandao ambao umeanza kukusanya taarifa kama wao, ni wazi hiyo nchi nyingine itakuwa ni adui, kwa sababu hii ni vita ya uchumi wa kidijitali na ni ngumu kuiona kwa sababu ni vita isiyotumia silaha kubwa, ila silaha ilizonazo kubwa zaidi iko emotional. Kwa mfano, ukiingia kwenye mtandao, the way unavyokuwa ukijisikia kwenda kuutumia ndio inakufanya kuendelea kutoa kila kitu. Utaupload picha zako, utaupload video zako, utaupload sauti yako, utaupload kila kitu ambazo ni taarifa binafsi. Kwa hiyo mtandao kama TikTok, kina Instagram na wengine, kadiri unavyoujaza, unaangalia ukuaji wa TikTok unatishia. TikTok imekuwa kwa kasi kubwa mno. Huwezi kutarajia taifa kama Marekani na mengine wafurahishwe na kinachoendelea kutoka TikTok.
Tazungumza kuhusu TikTok baadaye, tubakie kwanza kwenye hali yetu hapa. Nirekebishe kwanza namba. Nambari yetu ni 06 73 09 77 36. Ukipiga simu hapa ama ukiandika ujumbe basi tutazungumza pamoja. 0673 09 77 36, tutazungumza pamoja sote hapo. Sawa, sasa kuna baadhi ya vitu wataalamu wengine wamevizungumza ama vinaweza kusababisha mtu taarifa zake binafsi kuwa mtu mwingine ama kutumika dhidi yake.
Kabisa kabisa.
Kimojawapo wamesema kwamba kusambaza picha kupitiliza.
Kusambaza picha kupitiliza.
Ndana. Labda ni vitani vyote alafu kwa pamoja.
Kabisa, Haina shida.
Mimi zote naweza kuzipitia, sina shida.
Wamesema kusambaza picha kupitiliza, kwamba mtu akiona tamaduni kusambaza picha, lakini pia washa kitufe cha usiri kwenye simu.
Okay.
Si hapo kwa vingine wanafahamu kama
Na kweli na ile wengi hawajui.
sawa, lakini pia kuainisha maeneo ambayo upo ya kimazingira, Yes.
Kuweka location. Na kweli.
Lakini kingine wamesema password nywila. Alafu kingine ambacho amekizungumza sana ni kutumia mitandao ya umma, tuseme nitumie lugha ya kimombo anaweza kuelewa zaidi, public wifi.
Sasa hiyo hapo tunakuwa tunaongea swala la cyber security, usalama wa kidijitali. Lakini basi kwenye masuala ya taarifa binafsi zitakusanywa kwa na, sasa kwenye kukusanya taarifa binafsi ndio cyber crime inakuja kutokea. Ndio maana kuna sheria ya makosa ya mtandao na kuna sheria ya taarifa binafsi. Sheria hizi ni mbili tofauti, kwa sababu sheria ya taarifa binafsi haihusiani na mtandao peke yake, inahusiana hadi na taarifa zinazotoka kwenye makaratasi. Chuo hiki kimesajili wanafunzi, chuo kimekuwa na database ya wanafunzi toka kinaanzishwa. Database hizi nani anazitunza? Anazitunza kwa mujibu wa utaratibu gani? Usalama wake ukoje? Wale ambao majina yao wameshaenda kuyabadilisha, chuo kwenye database yake kimebadilisha majina? Ambao ni marehemu, chuo kimebadilisha status zao za maisha? Ambao hawakutaka kuendelea kuonekana kuwa sehemu ya chuo, chuo kimeondoka kwenye register yake. Kuna mambo, una haki katika ulimwengu wa sasa kusema nataka kusahaulika. Ni haki kwa mujibu wa international standards, kwamba mimi nataka kusahaulika kwenye dunia hii, mimi nimeamua kuwa jina langu nilikuwa naitwa Ahmed fulani, kuanzia sasa naitwa Matayo fulani. Ni mfano. Unapoamua kufanya hivyo, kwingine kote unawapa notice, ondoa taarifa hizo, niweke hivi. Au ulikuwa chama A, umehamia chama B, umetangaza ni kwa umma, mimi si mwanachama tena wa hicho chama. Vyama vyetu vya siasa vinabakiza database ile ile ili kuweza kusema tuna wanachama wengi. Kwa hiyo tulivyo, kuna wanasiasa ambao inawezekana wako bungeni au washatoka bungeni, ambao walikuwa upinzani wakaenda tawala, wakarudi upinzani na hawaeleweki hapa katikati walipo. Kwa hiyo mpaka sasa wako utawala na pinzani na sijui wanaelewa. Inawezekana yuko kwenye vyama vitatu bila yeye kujua. Kwa hiyo lazima yeyote anayekusanya taarifa za watu, kwanza kama ni taarifa ambazo zina maslahi mapana ya umma, ziweze, mtu unaweza kwenda ukasema nataka kujua una nini kuhusu mimi. Kuna benki ushakuwa na akaunti nayo nani ambayo ulivyofungua akaunti nao inawezekana uliishiwa ukafulia, sijui nitumie lugha gani nzuri ya rahisi. Mwisho wa siku ukaacha kutumia ile benki. Naomba nikuhakikishie kwamba kuna baadhi ya benki mpaka sasa zinaamini wewe ni mteja wao. Inawezekana bado unapokea message labda kama ulibadilisha namba ya simu. Lakini pia kuna mtandao wa simu fulani ulikuzingua, ukaona data bado zimepanda sana, ukaamua kuachana nao. Kwenye database yao kuna uwezekano wewe bado wanakuita mteja wao. Kwa hiyo vitu kama hivi
Ukisema mitandao ya kijamii na mimi na si mtandao wa kijamii,
kampuni za simu
kumekuwa na kawaida kwa kupitia simu watu wengi wanapokea matangazo kupitia namba yake ile ya simu kwamba napokea matangazo ya betting ambayo sijawahi hata kujihusisha nayo, na labda matangazo ya kitu fulani kitu fulani, tena namba ya labda kampuni yote ile ya simu. Hii inamaanisha kwamba taarifa zangu binafsi zinapelekwa kwenye ile kampuni?
Hazijapelekwa, ni kwa sababu
Ama
nasikitika kusema hivi, hazijapelekwa na mtu yeyote, ila naomba nikwambie, ndio maana tunapigania uwepo wa sheria hii. Sheria hii ikitungwa vizuri, ikiwa iko katika utaratibu ambao sisi imekuwa imetungwa, ina kasoro. Maana hizo kasoro sitaki kuziongelea, lakini naiongelea kwa upana wake bila kugusa sheria ile. Lakini sheria, kwa sababu ni haki yetu kuiongelea, ni sheria ya Watanzania na tunataka kitu kizuri, kwa sababu tunataka sheria iweze kutusaidia kujilinda. Sheria inatakiwa kuhakikisha kwamba yeyote anayekusanya taarifa za watu kwa namna yoyote, aidha ni kampuni ya simu, mtandao wa kijamii yeyote, awe na utaratibu unaoonyesha usalama wa taarifa hizo ukoje, na mamlaka ziende kujiridhisha kwa usalama huu, taarifa za watu haziwezi kuchukuliwa kirahisi. Naomba nikuhakikishie, mitandao mingi server zake ziko plain, yani haziko encrypted. Yani ukisikia encrypted maana yake hakuna mtu anaweza kaona taarifa za nyuma ya pazia. Ni rahisi kuingilia ukachukua data za wateja kwenye mitandao mingi hapa. Na ndio maana Watanzania wengi wanashangaa wanapokea message, hata mtandao wenyewe haujui zimesambaaje. Na sheria ikiwekwa kwa utaratibu mzuri ambao tumekuwa tukiupendekeza, inakupa haki Mtanzania kwamba sasa kwa kuwa nimepokea message hii, nataka huu mtandao uwajibike. Mtandao unatakiwa kuwajibika hata kabla hawajapokea malalamiko kutoka serikalini, kwa kwenda kwa umma kusema database yetu imekuwa hacked.
Tumeingiliwa na hackers, wamechukua taarifa moja, mbili, tatu kutoka kwetu, kwa hiyo tunaomba radhi wateja. Wanatakiwa kuomba radhi, lakini mara nyingi mnapokea message ya hivyo na mtandao wenyewe haujui hata au wanakutumia wametumia. Lakini wakati mwingine sio mitandao iliyoingiliwa, wakati mwingine ni wewe mwenyewe. Makosa Watanzania wanayafanya, wanapita sehemu wanaandika namba zao za ukweli. Watu wanapita kwenye haya makaratasi, wanapiga picha ya hayo mavitabu ambapo umeacha ameandika namba zenu za simu. Lakini pamoja na hayo yanakuja mapromo, wewe unabonyeza moja, kuna vipopa huwa vinakuja kwenye simu zetu. Kama mtu anaweza kubonyeza moja, hata bila kusema unabonyeza moja, umejikuta umesha subscribe kwenye
Kwa free plan. Kitu
sasa na watu wanaambiwa umeshinda wakati hajashindana, wanajiingiza kwenye matatizo ambayo wakati mwingine hawajui. Kwa hiyo baada ya kuwa taarifa binafsi tutahamia kwenye cyber crime.
Nilisema sasa waliita hiyo phishing link.
Yeah.
Phishing link.
Na hii inafanyaje?
Kwamba
Ngoja nikwambie phishing links zinavyokuwa. Mimi najua wewe una tamaa ya kupata vitu vya haraka. Kwa hiyo nakutumia linki inayokuambia kwenye email yako au WhatsApp. Kwenye WhatsApp nimeshaona kwamba pata GB 5 za bure kwa kubonyeza hapa. Kwani unapenda vya bure? Ukibonyeza tu simu yako ndio inaanza kusumbua kuanzia hapo. Na wengi wanafanya hivyo kwenye magrupu ya WhatsApp. Nikishaona mtu anaanza kutuma message hivyo ni kwamba simu yake yenyewe imekuwa compromised. Kwa hiyo wewe ukiweza kuibonyeza ina simu yako yenyewe inaanza kutoka kwenye magrupu yote uliyokuwepo na kwa marafiki zako wote. Kwa sababu wewe ni mtu mwenye tamaa, na mwisho wa siku hata wengine uliowatumia nao wanawaka tamaa, wanataka GB 5 za bure na hawapati, na mwisho wa siku wenyewe wanakuwa ni victims. Na mwisho wa siku unaweza kukimbilia kipolisi. Polisi hawezi kukusaidia kwa makosa ambayo umefanya wewe kwa ignorance. Na ndio maana tunajenga elimu kwa umma kwamba moja, umetumia linki umeshinda, hujawahi kushindana, achana nayo. Unatumia picha, fungua hapa kuona mrembo, achana na warembo wa kuletewa ambao hata hujui ni kina nani, achana nao. Au huyu mtu anakuja anajiita Ana, hata hujui ni Ana wa wapi, anakuja Insta na kutumia DM, nimekupenda, naomba unitafute nje ya mtandao. Mfuate tu, utakuja kukuta utapigwa na kitu kizito. Wewe utajikuta mwisho wa siku lazima watu waeleweshwe kwamba ni zaidi ya taarifa binafsi, ni kwamba hata baadhi ya mambo kwenye ulimwengu wa kidijitali yamerahisishwa, lakini pia hata wezi na wenyewe wanatafuta mbinu za kuweza kunufaika na access hiyo.
Unazungumza, lakini mpaka sasa sijaelewa kwamba inapokuja swala la kudukuliwa taarifa binafsi wenye matatizo makubwa hapa nani? Sheria haijatungwa, sheria ama sio imara ama watu binafsi, kwa wale ambao wanachukua taarifa vile binafsi.
Sheria iko Mamlaka ya nchi kazi yake ni kuweka mifumo na kulinda watu wake, lakini jukumu lako la kwanza kama Mtanzania ni kujilinda kama mamlaka, kabla mamlaka haijakulinda. Yaani wewe unaacha mlango wazi, nasema serikali si ipo, nitakuwa salama, unakuwa ujinde na kwako. Kwa sababu cha kwanza watakuuliza ulifunga mlango, sikufunga, niacha hivi kwa sababu sina serikali ipo. Kila mtu atakushangaa, lakini jukumu lako la kwanza ni wewe kujaribu kujilinda. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine yote unaweza kukutana naye aidha kwenye dijitali au nje ya dijitali, jukumu la ulinzi lianzie kwako, alafu mamlaka ya nchi iweke namna ambao ndio tunasema aidha au polisi au vyombo vingine vya usalama vya kuhakikisha kwamba usalama wako uko guaranteed. Lakini pamoja na kuwa na sheria yawezekana zikawa kali, ukumbuke hata wale wanaojaribu kutumia dijitali kuweza kufanya makosa na wenyewe ni wabunifu zaidi. Yaani ukifanya hivi wanatafuta namna nyingine ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo vile watu ambacho naweza kusema ni kwamba makosa haya ya namna yote ambayo unaweza kuyaongelea yanatokana na uelewa mdogo wa watu wetu. Kwa hiyo sisi tumeongea na polisi, kitengo cha makosa ya mtandao. Tumekaa nao, tumeongea nao kwamba tuko tayari kuwasaidia bure, hatuhitaji kulipwa, kujenga elimu kwa umma kwa gharama yetu. Ila tunachohitaji ni wao wawe tayari kuelewesha Tanzania nini kinaendelea. Sisi tunachofanya ni kusambaza taarifa hii kwa kadri tunavyoweza, kwa sababu si kila Mtanzania anaelewa kwamba akiambiwa umeshinda hajashindana. Na nyingine zinashawishi mno kwamba yani imebakiza kama dakika 30 wewe unapata 500,000 yako bure. Jibu hili swali. Kianza kujibu tunajibu unajibu unashangaa he. Kwa sababu kwa hiyo umekosa ile shilingi 500 imeondoka. Sasa 500 yako ambayo ilikuwa inaitegemea ishaondoka. Na mwisho wa siku kwamba unapoanza kujibu haya maswali, yawezekana unashangaa kwenye akaunti yako kuna nini. Kwa mfano, mbona ongea sasa hivi kwa nasema wengine wanashangaa unatumiwa aina ya mkopo kwamba sasa unaweza kukopa shilingi 2500. Max anachokutana nacho ni kwamba unaweza kukopa shilingi 300,000. Na mwingine aliye juu ya Max anaambia unaweza kukopa milioni 5. Na mtandao ule ule. Kwa sababu gani? Taarifa zako wanazo, wanajua uwezo wako, wewe uvuki hapa 3,000. Yaani wewe piga huo ukienda sana 3,500 kwenyewe watapata mbinde. Nyie ndio mnaita nini? Kopesha sijui. Kuna namna ambayo kwenye mitandao wanakopesha. Hauwezi kukopesha zaidi ya uwezo wako kuweza kukopa. Na of course wengine hata wakimaliza kukopa ndo wanatupa line najua, lakini kwamba tunakoelekea Ni kwa sababu ukusanyaji wa taarifa za watu umekuwa rahisi mno kwa kutumia dijitali. Na dijitali isilaumiwe. Hapa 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 hapa. Dijitali ni kitu kizuri sana na kinacholeta fursa. Lakini popote penye fursa chanya, pana pia fursa hasi. Wale tunaoziona tunatafuta mamlaka za nchi, tunaziambia tuko tayari kwa ushirikiano endapo watakuwa wako tayari. Nafurahia kwamba jeshi la polisi limekiri kwamba liko tayari kushirikiana na sisi, lakini tutawasaidia pale ambapo watakuwa wanafanya yale ambayo tunaamini yatawasaidia Tanzania kwa.
Umezungumza kuhusu usalama mtandao, uhalisia kidogo ambao una mahusiano ya moja kwa moja na utunzaji wa taarifa binafsi. Na tunafahamu kwamba kuna mifumo mingi tu ya kulinda ukiwepo mtandaoni, hususan kwenye masuala ya usalama mtandaoni. Tukizungumza masuala ya kimtaalamu zaidi na tuseme scams.
Yes.
Yes. Sasa bado sijamaliza Maxence, nataka kuuliza hapo, nataka niseme kwamba kuna baadhi ya mifumo ambayo hailipi pia ya kutunza taarifa binafsi.
Karibu.
Kuna mingine inalipiwa, mingine hailipiwi. Kuna ambao utaidownload kwenye kompyuta yako, labda utaiweka monitor kusaidia kutunza virusi vyote vitakavyoingia na kuvi.
Yeah.
Tuseme kwamba hii itatusaidia kuwa salama, si ndio?
Bure ya gari. Sorry. Bure ya gari. Unajua kitu kinapopatikana bure bure hivyo kiogope sana, kwa sababu nawaona watu wanasema hii ni na hakuna anayetupenda kiasi hicho.
Bure kwamba tusaidia Afrika
Ni vigumu sana. Angalia kwa mfano hata mnapotumia hii mitandao. Ukiona mtandao unajikuta mwenyewe unasema tutumie kwa WhatsApp, tufanye hivi. Unajikuta mtandao unapigiwa kelele, tumia tumia tumia, hadi wengine wanaokutana nao wanakuambia katumia ile. Wanasema chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Ogopa kile kitu unasikia kila mtu anakimbilia kule. Mara nyingi ni tobo pana sana. Na hata natafuta maneno mazuri ya kutumia. Yaani
sawa, Maxence, tunatafuta maneno mazuri pia na tuzungumza na mtazamaji kwamba tutarejea hapa baada ya dakika chache tu kwa ajili ya kuendelea kuzungumza. Maxence atafuta maneno mazuri na kutueleza kuhusiana na utunzaji taarifa binafsi, lakini tukirejea hapa sasa, kikubwa ambacho tutazungumza ni sheria ambayo imewekwa na lakini na zile ambazo tunazisikia sasa kuhusu TikTok, lakini pia na mitandao mingine ya kijamii ambayo watu wamezungumzia kuhusu utunzaji wa asili. Kikubwa tu ni kwamba mmiliki ama tuseme mkurugenzi mtendaji wa TikTok alikuwa Marekani kujitetea
kujieleza
mbele ya bunge la Marekani kwa nini TikTok imefungiwa Marekani, lakini kwa Tanzania nafikiri hakuja na
Ndio maana hatujaona utaratibu wa kisheria kumtaka aje.
Kumtaka aje
kabisa. Nitagusia hilo msema,
lakini hata sijazungumza pia kama TikTok kwetu ina madhara yoyote.
Tutafika huko.
Tutafika huko.
Ndio.
Sawa, tuende mapumziko mafupi, turejea hapa na una nafasi tu kulipigia simu ama kuniandikia ujumbe kupitia nambari 0673 0977 36. Niandikie hapo. Sawa. Naam, tumerejea hapa na nikukumbushe tu kwamba unaendelea kutusikiliza kupitia 106.5, lakini pia Mlimani TV, na una nafasi ya kuniandikia ujumbe ambako nipigie simu hapa kupitia nambari 0673 09 77 66.
Kwa wale ambao wamenipigia mara ya kwanza, basi muda huu ndio muda sahihi wa kuipigia hapa, na mimi nitapokea. Bado nimeketi na Maxence, tunazungumza mambo mengi sana, lakini tutaka tugusie sasa sheria ambayo inazungumzia masuala ya faragha ama usiri ama privacy kwa lugha ya kimombo. Tuligusia kidogo kwamba kwenye simu zetu ama kwenye vitu ambavyo tunatumia kuingia mitandaoni kuna sehemu ya kuwasha kitufe cha faragha.
Huko ndio. Ni aidha kwa Android au kwa kwenye simu za iPhone au kifaa chochote, kina sehemu ile ya kwenda kwenye privacy settings. Pale wengi huwa wanaenda na ndo wengine wanaenda kuenable vitu vingi. Kuna vitu vinakwambia kubonyeza, vingine unakuta vimeshajiweka na
Kuwasha labda kuonyesha
kabisa location unakuta ipo muda wote, na wengine maskini kwenye Android wakienda pale juu wanakuta location muda wote imewaka. Najua wakati mwingine watu wakiwa wanatumia hizi taxi mtandao wanaziita Bolt, sijui Uber nini, wanaweka kwa sababu wanataka dereva aweze kujua walipo, kitu ambacho ni kizuri, lakini si vizuri kuiwasha wakati wote. Ina madhara kwa sababu moja, pamoja kwamba inaweza ikawa inakausha betri ya simu yako au kifaa chako cha kidijitali, lakini zaidi pia inatengeneza urahisi wa kuweza kuwa tracked na mtu yeyote anaye adui yako katika ulimwengu wa kidijitali. Sio serikali yako tu. Inawezekana serikali yako ikawa ni adui, kuna wengine wanaona serikali kama adui, siwezi kuwakatalia, lakini adui yako ni mtu usiyemjua. Na kuna watu wana utaalamu wa kiteknolojia ambao ukiwasha location tu wanajua simu zote zilizo eneo hili na aina za simu, na yawezekana pia wakapata taarifa zilizo ndani ya kifaa chako. Ni bahati mbaya kwamba swala hili siwezi kuielezea kwa urahisi hapa, lakini tutaendelea kueleweshana umuhimu wa kuzima location kadiri unavyoweza. Si kitu rahisi kukielezea kwa hapa, lakini ni wasisitize wa Tanzania, location ni kitu kizuri, kitumie pale kinapohitajika.
Sawa, tutazungumza sana hapo baadaye, lakini kwa sasa tunazungumza kuhusu sheria.
Na ndio.
Sheria inatungwa sasa, ambao wamepigia kelele kwa miaka mingi tu. 2021 imepigwa na moja kati ya mtu kwamba umepeleka mswada.
Ndio.
Nitakuuliza baadaye kama mswada ambao na sheria umetungwa ni vitu viko vile vile ambapo na tofauti, lakini kwa sasa niambie kidogo kuhusu sheria hii, sheria ambayo imetungwa kuhusu masuala ya kutunza faragha.
Haki nzuri. Ndio.
Ndio inazungumzia kwa kuwa uliichambua, unaionaje? Kwanza moja, tuanze na mwanzo kwanza.
Jambo la kwanza sisi tulisema wazi kabisa, tulipongeza serikali kwa kusikiliza. Unajua pale mnapokuwa mnaongea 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 mkaona nani msikilize.
Nasema sisi
Sisi kama wadau, sisi tulifanya hivi kwa niaba ya Watanzania. Mswada tuliopeleka kwa serikali, tulikabidhi kwa Wizara ya Habari, tukaukabidhi kwa Wizara ya Katiba na Sheria, na tukaukabidhi bungeni na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tumekusanya maoni ya Watanzania zaidi ya 1200 kutoka bara na Tanzania Zanzibar. Na mswada wetu haukutokana na mawazo ya Jamii Forums. Tulikuwa na Legal and Human Rights Center, tulikuwa na TLS, tulikuwa na Twaweza, tulikuwa na THRDC, tulikuwa na Vodacom, Tigo, Airtel, tulikuwa na mabenki, tulikuwa na mahospitali. Wote walileta maoni na asasi za kiraia kwa ujumla wake tukayachukua na kuyapeleka. Walikuwa pata wenzetu wa DSTV MultiChoice kwamba tumekusanya maoni ya wananchi tukayapeleka mbele ya kamati ya bunge kuambia hivi ndivyo Watanzania wangependa taarifa zao binafsi zitunzwe. Na kumbuka, kampuni za simu zinapoenda kuomba sheria ya kudhibiti, wanajidhibiti wenyewe kwamba wanataka utaratibu huo unaeleweka. Kwa hiyo kimsingi sisi kuipongeza serikali kama wadau kwa ujumla wake, tulikuwa tunaipongeza serikali kwanza kwa kukubali kwamba tulikofika katika uchumi wa kidijitali bila sheria kama hii.
Kabla hujaingia kwenye kupongeza hapo, nasema kwamba mlivyokusanya tapeleka mkasema hivi ndivyo Watanzania wanataka, walisema watu.
Ndio. Na Watanzania Watanzania baada ya kukaa kwenye vikao mbalimbali, tulikaa hadi na watendaji wa serikali, taasisi za serikali zinazokusanya taarifa zenu binafsi. Tulikaa na NIDA, tulikaa na TCRA, tulikaa na jeshi la polisi, tulikusanya maoni ya wadau mbalimbali hadi wale wa upande wa serikali, na wote walikiri tulikofika bila kuwa na utaratibu wa kisheria. Hii ni chaos. Haiwezekani kila mtu anakusanya taarifa na anatumia anavyotaka. Lazima uwepo utaratibu unaoeleweka. Lakini pili, walisema tulikaa na viongozi wa dini. Tulikaa na viongozi wa dini tukiwa Zanzibar, tulikaa na viongozi wa dini tukiwa hapa, maaskofu na mashehe. Na wao walikiri viongozi wa dini kimsingi wana taarifa nyingi sana kuhusu sisi. Kwa hiyo na wenyewe wakakiri kwa kweli we need to do something. Kwa hiyo tulikuwa tuna maoni ambayo kila mmoja alikuwa na concern, lakini Katika ulimwengu huu wa kukusanya taarifa, kuna mkusanya taarifa anayekusanya tu, kazi yake ni kukusanya, lakini kuna mchakataji ana process, lakini pia kuna mdhibiti ambaye kazi yake ni kudhibiti, yeye ndio mwenye kudhibiti taarifa hizo. Na tulikuwa tunataka sheria itambue wote watatu hao, lakini kuwe na chombo huru. Tulipoongea Watanzania walisema kwa kuwa hizi taarifa zetu binafsi, unajua mtu ambaye maisha, kwa sababu simu yako unapoenda kulala inakusikiliza, inafanya nini ndani yake, sijui kama unaeleweka eh? Yeyote anayekusanya taarifa hizi anaweza kucontrol maisha yako yanavyokuwa. Ndio maana ukienda kwenye mitandao unayoyaona yanahusiana na maisha yako na yafanani na wenzako. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana na Watanzania ambao tulikusanya maoni yao kwa niaba ya Watanzania wengine kwamba tunahitaji chombo huru kianzishwe cha kusimamia sheria hiyo. Serikali imetunga kitu kinaitwa Data Protection Commission au Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, ambacho sisi tulikuwa tumekipendekeza, lakini sisi tulipendekeza kiwe ni chombo huru na mkuu wa chombo hiki asipatikane kwa kuteuliwa tu, kwa sababu anaenda kusimamia utu wetu. Leo haya masuala yaeleweki, lakini baada ya miaka mitatu tu, mwaka 2025 tulikuwa na Watanzania wenye zaidi ya milioni 50 wanaotumia mtandao. Hapa ndo kila mtu atashtuka tulikuwa wapi. Lakini lazima tuwe na mkuu wa chombo hiki ambaye moja, hana dalili zozote za kuwa ni mwanasiasa mwenye maslahi mapana ya nchi yake, lakini apatikane miongoni mwa watu watatu ambao wamepita kwa ushindani, lakini awe ni mtu mwenye weledi. Majina haya matatu yapelekwe bungeni, ipatikane nomination committee, yani kamati maalum ya kuweza kupendekeza majina katika watu hao watatu walioomba na wakaweza kupitishwa watatu. Majina matatu yapelekwe bungeni na rais ateue mtu miongoni mwa hao watatu. Tulivyokuwa tukina majadiliano kati yetu na serikali, hilo lilionekana kukubalika mwanzoni. Sasa kwenye sheria kilichotokea, hilo halipo. Rais atateua mtu, yani hakuna sababu.
Sababu
Hakuna sababu. Tulikubaliana na serikali kwamba atateuliwa miongoni, na serikali ituambie tutajitahidi, atatoka miongoni, tutatengeneza nomination committee, yani kamati maalum ya uteuzi wa wajumbe, kwa sababu mwisho wa siku kuteua watu hivi, kama utakuwa ukadi, Waziri Mwigulu alisema bungeni, imefika wakati wa kutokuteua teua watu tu, watu wagombezi nafasi au watu wazipiganie nafasi hii. Tulichokuwa tunakipendekeza, kwa sababu huyu anasimamia kitu kizito. Hichi kitu sio kitu kidogo, kitu hiki kitadhibiti kila mtu akiwakipo watendaji wa serikali, zikiwepo mamlaka za serikali. Kwa hiyo chombo hiki kinahitaji mtu huru, na tulisema itamkwa kwamba atakuwa huru na hataweza kuwa na misibishano yote ya kisiasa, sio wapinzani, sio watawala, sio nini, lakini anasimamia maadili. Na huyu mtu akae miaka mitatu mitatu, ndio tulivyokuwa tumependekeza. Sasa kwenye sheria kilichokuja kutokea, tume imeanzishwa, tunashukuru, lakini huyu mtu atapatikana kwa kuteuliwa, na kimsingi ni kama huyu mtu anakuwa yuko chini ya waziri. Sasa tukasema waziri ni mwanasiasa, hatukutaka mtu ambaye yuko chini ya mtu. Tulitaka mtu ambaye atawajibika kwa bunge, atawajibika kwa muhimili wa mahakama na atawajibika kwa executive, kwa rais. Kwa hiyo mihimili yote mitatu ya dola ipewe heshima yake. Kwa kweli, kwa jinsi sheria ilivyo, yani yeye yuko chini ya waziri, waziri anateua bodi, waziri anaweza kaamua mambo, maamuzi ya waziri ni ya mwisho. Hiki kitu tumewasiliana na wenzetu kwa kweli, bahati nzuri sheria haijaanza. Wamekiri wanaenda kuchelewa. Yes, wametuahidi kwamba wanaenda kufanya marekebisho kabla ya sheria kuanza.
tume itapita kabla ya kuanza, ikiwemo ya tume.
Ikiwemo na tume nadhani, ikiwemo na masuala mengine. Kama nimeona kama umeifungua. Ukisoma sheria yenyewe kifungu cha 42 kinasomeka kama ni kizuri, lakini sasa tume imepewa mamlaka makubwa. Unajua ukitoa mamlaka yaliyopitiliza na yenyewe ni kama uvunjaji wa sheria. Kifungu cha 42 kinasema, naweza kukusomea kama ukitaka.
La soma.
Kifungu hiki ukikisoma ni kizuri tu kwa kukisoma, lakini balaa lake ndani ya sheria sasa kinasema hivi, lakini vizuri tuongee tukiwa tunatumia mfano. Inasema wakati wa kuchunguza malalamiko, tume itakuwa na mamlaka haya. Hakuna mwenye shida ya tume kuwa na mamlaka, kwa sababu na ndio maana sisi tupo tunaitaka. Ina uwezo wa kuingia katika jengo lolote linalomilikiwa na mkusanyaji au mchakataji yeyote kwa ajili ya kujiridhisha endapo jengo hilo linakidhi mahitaji ya usalama. Vizuri, hakuna anayekataa. Sasa sehemu ya C ya D katika sheria hiyo 42(1) D inasema tume itakuwa na uwezo wa kumhoji mtu yeyote au kuondoka na kifaa chochote chenye taarifa binafsi katika jengo lolote aliloingia kwa mujibu wa aya C. Sasa umempa mamlaka ya kuingia kwenye jengo, lakini umemwambia anaweza kuondoka na kifaa chochote. Ni lazima hapa iwepo hati ya mahakama. Hatukatai kwamba wafanye hivyo, Lakini muhimili wa mahakama hapa ndio unatakiwa kutoa idhini kwamba sikiliza, kwa kweli vigezo vyote vimezingatiwa, waende. Sasa tunachotaka si kuzuia sheria, bali utaratibu wa kisheria uweke namna ambavyo muhimili wa mahakama utaheshimiwa. Tunajua mahakama haiwezi kwenda kujitetea kwamba tupeni nafasi hapo. Sisi kama Watanzania tunasema muhimili wa mahakama uheshimiwe, iwekwe wazi kwamba muhimili wa mahakama utatoa idhini ya kufanya hivyo. Na ukisoma sasa sheria hiyo kifungu cha 42(3) inasema tume itapokuwa ikitekeleza majukumu yake bila kujali sheria nyingine yoyote ya nchi, itakuwa inafanya kazi. Haiwezi kuwa na tume ambayo haijali sheria nyingine yoyote ya nchi. Lazima ifuate sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunasema hichi kifungu kinaua sheria nzima, kinapoteza hata ladha ya sheria yenyewe. Ni bahati nzuri wenzetu wametuahidi na wenyewe waliona kwamba wanalifanyia kazi, na sisi tumeombea, tumewapa muda tukiwaheshimu, tukijua huenda hapa waliteleza na wanaweza wakarekebisha, lakini mambo mengine mengi yanaweza kurekebishika. Ni bahati mbaya sheria tuliyotunga haijamtambua mdhibiti wa taarifa binafsi.
Sasa kuna ujumbe hapa ni mshukari. Nasema naitwa Shebe Jongo from Mkuranga, samba kuelewa. Naomba kujua nikitumia Voda sawa. Nisigida bado kusoma mtandao watu wa simu ya ni shida hapo. Sema naomba kujua nikitumia kufanya miamala inakuwa bure, lakini nikitumia mitandao mingine makato yanakuwa makubwa. Hii inakuwaje? Kuna uhusiano wote na masuala ya utoaji taarifa binafsi?
Na sidhani kama ni swala la taarifa binafsi, ile ni marketing strategy, kwa sababu yes, ni taarifa binafsi zinahusika, kwa sababu kimsingi walio Dar es Salaam hawatumii bure. Eneo alilopo ni kwamba wanajulikana, wanajaribu kuwashawishi kutumia zaidi. Kwa kadri wanavyotumia, kwa sababu mtandao wake unajua yeye yuko wapi. Na ukiama ukaenda Shinyanga, ujumbe utakao ukiwa Shinyanga unakuwa tofauti. Ukienda kanda ya Ziwa wana vifurushi vyao. Kuna vifurushi vya kanda ya Ziwa, kuna vifurushi vya Dar es Salaam. Kwa hiyo kimsingi anachokiona yeye akiwa kule ni kwa sababu mtandao wake unamjua vizuri sana, na wanajua eneo hili uwezo wenu ukoje, na wanaweza kuwashawishi mtumie sana huduma hii. Kuna wakati makato yatakuja na yakianza kukata, najua itauma kidogo.
Sawa, basi tutazungumza mengine baadaye mwishoni kabisa, lakini tusalie kwenye sheria.
Na
Umezungumza mambo mengi, lakini kuja kusema kwenye adhabu ambazo zimeonyeshwa.
adhabu zilizo ndani ya hii sheria, kwanza nimwambie Watanzania, sheria hii inakupa nguvu ya endapo mtu atatumia taarifa zako visivyo kwenda kumshtaki. Hatukuwa na sheria ya kufanya hivyo. Kwa hiyo wale wanasema oh, sijui nini nini, wewe nenda tu kaambie tume, mimi naona taarifa zangu natumikia ma message ya ajabu mtandao XYZ, nataka wanifidie. Sasa mwanzoni sheria ilikuwa inaonyesha kwamba endapo itabainika kampuni B au C imefanya kosa la kuchukua taarifa zako itatozwa faini, na faini hiyo ilikuwa inalipwa na tume. Tukasema hapana, aliyefanyiwa kosa anufaike. Inawezekana tume ipate kiasi, lakini yule aliyefanyiwa kosa naye anufaike, kwa sababu aliyeumia mtende wa kosa ni yule ambaye taarifa zake zilikuwa zinachezewa. Kwa hiyo ni nadhani na eneo hilo linarekebishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wawe na sheria ambayo wataitumia dhidi ya wale ambao wanachezea taarifa za binafsi.
Kiasi pia na miaka labda kama kiasi na miaka
Sasa kiasi na miaka, makosa yako mengi yamebainishwa ambayo yanahusiana na uchakataji wa taarifa za watoto. Ukizichakata ndivyo sivyo, una gharama zake zinachezea kati ya milioni 5 mpaka milioni 500. Lakini sasa kwenye kanuni wamesema ukifanya kosa la ambayo kama ni mkusanya taarifa ukafanya kosa na ukachelewa kulipa kosa, fine ambayo unakuwa umepangiwa, utaanza kulipa shilingi milioni 3 kila siku mpaka pale hapo. Yaani kila siku inayoongezeka ina maana shilingi milioni 3. Kwa hiyo unakuta mtu hata kama alikuwa faini yake ilikuwa ni milioni 500, alafu kuna kama akichukua miezi 6, utahesabu kila siku kwa miezi 6, alafu zidisha mara milioni 3, sijui itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo unaona kwamba ile kosa tumeona kwamba kwa kuweka milioni 3 3 hata taasisi za serikali nyingine zitashindwa kulipa makosa hayo. Kwa hiyo tumejaribu kutafuta namna ambayo tunaweza kupendekeza kwamba waondoe ukali wa hicho kifungu, kwa sababu mwisho wa siku kuchelewa huku unaweza kutokana na changamoto, lakini mtu awe amenotify tume au ameitaarifu tume kuweza kuonyesha kwamba haki ya kusikilizwa iwepo. Lakini
kama tujamaliza hapo, ndio ni kwenye file kwenye baadhi ya mahojiano kadhaa ambayo mahojiano ikiwa Paradigm Initiative, moja kati ya kitu ambacho alikizungumza, amesema kwamba kuna ukosefu wa maarifa kwa watu wengi, ndio maana matatizo ya masuala ya siri, usiri ama faragha Yanakuwepo.
na Ndio.
Unakula na mimi kwamba ulikizungumza sawa, kwa hivyo nikisema tunafanyaje sasa ili kuhakikisha kwamba sasa maana sheria ipo tayari, lakini inawezekana kuna wengine hajui kama anachokifanya.
Nilikisema. Anajichanganya. Wanajichanganya, ni bahati mbaya. Mimi nilisema maskini wa Tanzania, nyie endeleeni kutumia hizi dijitali, ni nzuri sana, ni fursa. Lakini sisi kama wale ambao tunauelewa, Jamii Forums tumeanzisha kitu tunakiita Data Protection Academy. Yaani ni kama shule ya ulinzi wa taarifa binafsi na faragha zako. Tunafanya hivi kwa kuna watu wengi wanachangia mfuko huu kuhakikisha kwamba hichi kitu kinatokea. Tuliombwa na serikali kwamba kwa kuwa mmekuwa mkipigania hichi kitu, basi toeni elimu kwa umma waweze kujua wanapataje haki zao endapo taarifa zao zinakuwa violated. Kwa hiyo tutakuwa tukiendesha vipindi kwenye runinga tofauti mbalimbali, nadhani na ninyi tunaweza kuingiza kwenye programu yetu. Tutakuwa tukiendesha mafunzo nje ya taasisi na mitandaoni, jinsi ya kulinda taarifa zako binafsi, lakini pia ikitokea hiki kimetokea, fanya nini. Na tunafanya hivi kwa sababu tunajua njia pekee ya Watanzania kuweza kuelewa masuala haya ni kuwajengea uelewa, na tutaendelea kufanya hivyo bila kukata tamaa.
Tumegusia TikTok inapigiwa kelele karibia nchi nyingi za magharibi ikiwemo Marekani ambayo tuseme ndio nchi yenye nguvu labda, wanatisha kuifungia kwa sababu wanadai kwamba haina uwezo wa kutunza taarifa binafsi za faragha ya watu.
Na
Sasa kwa Tanzania sisi hatujazungumza
Sasa tuweze kuzungumza sababu moja, hatuna sheria, lakini sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi lazima itaje kitu kinaitwa cross border data, taarifa zinazovuka mipaka ya nchi, Kwenye sheria yetu na imeelezwa vizuri sana kwenye sehemu ya taarifa zinazovuka mipaka.
ambayo kwenye yote ipo.
Mwanzo walikuwa wamesema taarifa zinazovuka mipaka ni zile za kidijitali. Tukwambia hata makaratasi inavuka mipaka, pasipoti zetu zinavuka mipaka. Pasipoti ya Mtanzania akivuka mpaka ilindwe. Hatutaki mtoke hapa, yani eti ionekane kwamba ni rahisi mtu anaweza akatumia taarifa zako. Lakini mataifa mengi yanajua hatari iliyo mbele endapo yatakuwa mtu yeyote atakuja kuchakata taarifa zao bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo wameweka ugumu wa kutumia taarifa za watu wao bila kuwa una seva ndani ya nchi yao. Ili kama unatumia taarifa za watu wetu, kumbuka taarifa za watu wangu, Marekani ikitaka kumwezea kwa mfano Uchina, inahakikisha kwamba watu wote wa Uchina wanatumia Gmail. Kwa hiyo Google anakuwa na mawasiliano mazuri na serikali yao na taarifa zote za Wachina, yani vitu gani mnapenda, vitu gani mnatuma. Na ndio maana utasikia kwenye YouTube wa Tanzania wanapenda kusearch nini, kwenye Google wa Tanzania wanapenda kusearch nini, wakiingia TikTok wa Tanzania wanapost nini, kwa sababu hizi taarifa ndo zinawasaidia mataifa yale makubwa katika kuhakikisha kwamba wanajua jinsi ya kuiendesha dunia. Kimsingi mnaweza mkaanza kusukumiwa maudhui ya aina fulani, na unaweza usiamini. Ukiingia Instagram, ukiingia TikTok, maudhui unayoona ukiwa Tanzania sio unayoona ukiwa Ulaya. Maudhui unayoona ukiwa hapa Tanzania sio unayoona ukiwa Marekani. Kwa hiyo uelewe kuna namna ambavyo wanakusukumia maudhui ya aina fulani, na kimsingi kama kuna mtu eneo lenu ambaye anapush maudhui fulani ambao wao wanatamani aanze kuwaingia nini, utaona sana post yake, au utashangaa hii post mbona tunaiona sana tulio wengi. Hata kama umeignore unashangaa unaiona tena, kwa sababu kuna namna ambavyo unapata ambazo tunaita algorithm. Sasa katika dunia ya kidijitali wewe ni bidhaa ya algorithm yako, yani you are a product of your own algorithm, kwamba wewe ni bidhaa na wanunuaji wanakuchezea wanavyotaka. Na sisi hiki na ambacho tunataka nchi yetu itengeneze uimara kwa kuweka sheria madhubuti ambayo kimataifa itaheshimika, kwa kusema utu wa Mtanzania hautachakatwa kizembezembe.
Labda niulize hili swali, inawezekana lisionekane kama swali la linalogusia sana kitu ambacho tuseme watu wengi wanaweza wasikiite wasikie kwenye kundi la umaanani, lakini
Kabisa.
tuseme kuna mtu na mchumba wake, si ndio?
Ndio.
Mchumba labda amehisi mchumba wake anaenda kinyume na tuseme walivyoingia makubaliano yao binafsi, akachukua labda simu yake akaenda kuingia kwenye kuangalia kwenye upeluzi kwenye sehemu zote ambazo anapitia.
Kama waliyokubaliana kwamba anaweza kaingia sasa.
Sasa niseme kwamba misingi yao ambao mmejiwekea wao wenyewe.
Lakini kama hawajakubaliana hapo, mimi hata kama mke wangu mimi nimempa password yangu.
Wewe umekubaliana
Kabisa, nimemwambia na nina password yake.
Sasa mimi nazungumzia kwa
Kwa wale wachumba ambaye unamtegeshea amelala, siku naenda kumweka fingerprint moja, umeviolate haki yake ya faragha, ni kosa la jinai.
wanaruhusiwa
Ni kosa la jinai, unaweza kumshtaki. Sio sheria, hata sheria ya makosa mtandao.
Tutumie tu kwamba kupitia labda ujumbe tu za kawaida, za message za kawaida.
Haijalishi wewe umeingia kwenye kifaa changu cha kidijitali bila idhini yangu, umefanya kosa. Ni kosa, sio kosa tu, ni kosa la jinai. Kwamba umeingilia faragha yangu bila idhini yangu, wala sio kosa ya, sio sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, ni sheria ya makosa ya mtandao. Sasa kama kuna taarifa binafsi umezitoa humo, ukachukua picha ukalitumia, pamoja kwamba ni kosa ya sheria ya makosa ya mtandao, pia umeenda sasa kwenye sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na hapo ni kwamba umechukua taarifa zangu unazimiliki bila idhini yangu. Kwa hiyo hii sijajua ulikuwa unataka kuniuliza nini, lakini nilikuwa nakuwahi tu kwamba nakiona watu wengi wakiwa hapa naenda wapi,
Nilichokuwa nataka nikuulize, kwa sababu pia sitaki kutaja majina, Kwa sasa mtandaoni kuna, ukipita tu utaona kuna baadhi ya watu wakisema kwamba mtu fulani si maanisha connection, lakini kuna baadhi ya watu ambao wao wananunua taarifa na kuziweza kuzisambaza sasa si yes.
haina shida. Connection
Kwa mfano tuzungumze tu kwa mfano, tuwe mfano mimi na wewe Max tuko kama majadiliano, mimi nachukua zile taarifa za kwangu mimi na wewe naenda kumuuzia, namuuzia
chukua screenshot na umuuzia, ni kuingiliwa kwa faragha yangu.
hiyo, kwa sababu mwenye makosa ni mimi.
Haijalishi tulikuwa tunaongea nini, alikuwa ni maongezi kati ya wawili, yanapoenda kwa mtu wa tatu na yakasambazwa kwenye mtandao, umefanya kosa la jinai. It's violation of your privacy na inakiuka sheria za nchi.
Tuna dakika 3 kidogo nizungumza hapa mimi na Evans, tuzikusanye zote ambazo tumezungumza hapa ni kwa ajili ya yule ambaye atutazama, ili ahakikishe kwamba anatunza ndiye usiri wake ama faragha yake. Tuanze na moja, afanye nini?
Moja, yakija mazungumzo yote yanayohusiana na masuala haya ya faragha, tusiyachukulie poa, kwa sababu watu wengi wanapenda kuchukulia poa, kwa sababu nisingependa wewe uwe bidhaa ya mtu, ningependa uwe ni mtu mbele ya mtu asikuone kama bidhaa. Lakini pili, bure agadi. Unapoona kitu unaambiwa hiki chukua ni bure, mara nyingi ukifika sehemu umepewa simu ya bure, nafika sehemu unaambiwa kafanya hiki ni bure, hasa kwenye dijitali, kina gharama fulani ambayo unaweza ukailipa ikiwa ni kubwa sana. Na kama nilivyosema, ni nyakati ambazo ni teknolojia inakuwa kwa kasi sana. Miaka miwili inayokuja tutakuwa tuna 5G nchini, ikiwa inaonekana sana, mmeshaanza kuiona, lakini 5G itakuwa imeenda mpaka mikoani, sio Dar es Salaam tu. Sasa hivi tutakuwa nasikia tunasema maeneo mengi ya Dar es Salaam, maeneo mengi ya Dar es Salaam, lakini miaka miwili inayokuja, miwili tu, watakao kuwa wanatoa hata hizo huduma za internet ya 5G, sio kampuni za simu. Watatokea watu wapya wanaotoa huduma za mitandao, ambapo gharama za internet zitashuka. Amini usiamini, internet inaenda kushuka. Lakini kadiri unavyo connect, na unasema kama mama mmoja alisema, kadiri unavyopanua ndivyo unavyotamani, ndivyo itavyokuja kutokea. Kadiri unavyozidi kuingia mtandaoni, watu wanazidi kukusanya taarifa zetu. Sasa tujitahidi kuiomba serikali, na pale sijui nisemeje, tuisisitize serikali kuhakikisha kwamba faragha yetu ilindwe sana katika ulimwengu wa kidijitali, iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Na wadau wote wanaopigia upatu masuala haya tuwaunge mkono, na mwisho wa siku taifa letu ni moja, utu wetu, taifa letu.
Tumetaja TikTok ni basi na nitani na mitandao mingine pia, na tuna WhatsApp tuna Instagram, lakini kuna baadhi ya mitandao mingine labda watu hawajui kama Signal, Telegram.
Na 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 ndio ndio
Kuna wengine kabla sijasikia kufanya na wewe, nilizungumza na watu sio wa nchi moja, wa zaidi ya nchi 7, ila tampata maoni tofauti.
kabisa, yes.
Wao wanaelewa nini kuhusiana na hii mitandao na uwezo wake wa kutunza siri. Labda tu nitaje, si promote mtandao wote wa kijamii ila niseme tu watu wengi wamesema Signal ina uwezo mkubwa.
Kabisa.
Kwa wewe uliopita na ukauliza,
Mimi siulizi kwa sababu mimi ni mkufunzi wa masuala ya usalama wa dijitali.
yes, labda uliposoma huko uliposoma kwamba kwa nini hii mitandao mingine watu sasa wanaita kwamba ina uwezo mdogo wa kutunza siri, labda ulivyosoma na
WhatsApp sio salama kwa sababu WhatsApp sio encrypted. Sorry kuambia hivyo, lakini ukisoma WhatsApp inakwambia sasa mawasiliano ya faragha sio ya faragha. Wewe WhatsApp, ukiwa WhatsApp umeamua kwenda mwenyewe, kitacho kukuta baadaye sio leo au utanisamee. Mnaweza mkawa una chat na mtu kwenye WhatsApp, ukiingia Instagram unakutana matangazo yanayohusiana na chochote mna chat. Kwa maana hiyo kimsingi WhatsApp sio salama. Ndio maana unaweza ukawa unatumia WhatsApp, mwingine anatumia WhatsApp GB, mwingine anatumia WhatsApp Business, mwingine anatumia hiyo WhatsApp Au application nyingine ambazo hata WhatsApp hawazijui na bado mnachat, kwa sababu hicho kitu unachokitumia sio, hakina usalama wowote. Lakini Signal ina usalama kidogo. Signal zamani tulikuwa tunaita red phone, na sisi ndio tulikuwa tukihamasisha watu kuitumia. Na lakini bado unaweza kuhakikisha kwamba Signal pia na yenyewe ni kuna watu wanajua jinsi ya kucheza nayo. Kuna kitu kinaitwa Threema, ile ni ya kulipia. Sasa hii inatumiwa na watu ambao ni high level katika mawasiliano. Na pia kuna Telegram. Telegram ni namna rafiki kabisa ya kuwasiliana ambayo hutotangaziwa, hutaambiwa, lakini kuna watu hapo huko. Lakini ukianza kuitumia ukaidunia, ina kitu kinaitwa secure chat, the best ever. Thank you.
Hii imetoa maoni yako kwamba watu watumie zaidi mtandao wa Meta.
Wataamua wenyewe.
Watu wanasikia TikTok haitunzi.
Hapana, mitandao yote ya WhatsApp, Instagram, Snapchat wala haitunzi siri yako, wala msidanganye kwamba hata TikTok Yesu wana kasoro zao. Tena wao wanakusanya kwa nguvu zaidi. Ni kwamba teknolojia iliyokuja nayo ya kukusanya taarifa imekuwa intrusive. Inaingiliwa kupitiliza kuliko walivyozoea.
Unadhani kuna haja ya serikali kuingilia kati kuzungumza masuala au mpaka
Serikali nadhani sheria ikishapita, lakini serikali ikae na wadau, isitake kuongea yenyewe kama yenyewe. Tukubaliane kama nchi, tunaongeaje kuhusu masuala haya. Tuwe wamoja kama nchi, tuongee kama Watanzania. Hii sio siasa. Hii ni kulinda utu wa Mtanzania, tushirikiane kulinda utu wa Mtanzania katika ulimwengu huu, lakini mwisho wa siku tung'are zaidi. Tanzania inang'ara katika dijitali na naamini tutang'ara zaidi hapo usoni.
Sana ni kushukuru sana Maxence kwa Labda tumezungumza mambo mengi sana hapo kwa muda mrefu sana, lakini watazamaji tukuombe radhi labda kwa sababu kama umetukosa kwa njia ya simu leo tumebadilisha namba ya simu, lakini Jumatatu ijayo tutakuwa namba yetu ile ile simu ambayo tunatumia kila siku.
Nashukuru sana.
Tumezungumza mambo mengi sana, lakini utatupata pia kwenye mitandao ya kijamii. Mazungumzo haya tutaweka kwa uchache wake ambavyo tutakavyoweza, ili yale ya muhimu basi yawafikie wahusika wenyewe ambao wanapaswa kujua kuhusu masuala ya utunzaji wa siri Mohamed, Pamoja na ile Yunga ambayo iko nyuma kamera, lakini pia na Simon ambaye yuko katika kurusha matangazo.
Shukrani sana.
Ni wale tulikwambia kwa heri mpaka Jumatatu nyingine tuketi nawe sana hapa. Maxence, ni ushukuru kwa kufika.
Shukrani sana.
Bila shaka tumezungumza hapa.
Asante.
Sawa.
But
Period.